Baada ya kupokea hii barua, na bahati nzuri aliniletea ikiwa sealed, na mimi nilikuwa sijui maudhui yake, lakini nimeona niisome. Nikakaa nikatafakari, nikamwangalia mzee Kinana, nikaangalia na majukumu yaliyoko mbele yetu. Nimeamua, wala sijamuuliza ndugu Kinana pamoja na sekretari yote yote, kama walivyo sasa waendelee. Kwa hiyo kama kutakuwa na haja ya kufanya mabadiliko yoyote, nitaitisha kikao cha halmashauri kuu ya taifa kwa kazi hiyo baadaye, siku zingine huko. Ninafahamu wapo watu waliokuwa wamejipanga kwenye nafasi hizi, imekula kwao. Kwa hiyo nitaendelea na ndugu Kinana, na ninataka sasa haya niliyoyazungumza haya akayasimamie kikamilifu. Chama hiki ndicho chama chenyewe. Inawezekana uwezi ukapata chama kingine duniani ambacho unakuja mbele unakuta wastaafu ambao bado ni waaminifu kwenye chama hicho hicho wengi kama chama hiki. Ni chama pekee sana, ni chama cha tofauti. Na kweli nataka kuwaambia ndugu zangu wana CCM, ni chama cha tofauti na chama chenye upendo wa pekee. Hata wapinzani kuwa wanapata hata viti vimoja, tunajichanganya sisi wenyewe tu. Maugomvi ugomvi haya ya kutokuaminiana, vifedha fedha vidogo vidogo. Wewe ukigeuka kule unamkuta mzee Mwinyi miaka 92, lakini anaonekana kijana kuliko hata mimi. Kule mzee Mangula, geuka huku mzee Mkapa, ukienda huku unamkuta Malecela, unaenda hapa Salim Ahmed Salim, unaenda hapa mzee Karume, yani kila mahali mzee Msekwa, mzee Bilali, ukigeuka hapa mzee Warioba, mzee Msuya, yani kila mahali mzee Pinda, wala hapindishi mambo, yuko CCM tu. Kwa hiyo chama hiki kina hazina ya pekee na kina jukumu la pekee kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Tusimame imara ndugu zangu, Mungu atatusaidia. Changamoto zitakuwepo, lakini tuzitatue kwa kumtanguliza Mungu, kwa mshikamano wetu, na nina uhakika tutashinda na tutashinda kweli kweli. Huwezi ukaona chama mtu anaachia madaraka yake. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliachia tu kwa uhuru wake, akamwachia mzee Mwinyi. Mwinyi akakaa miaka 10, Akaacha kwa hiari yake, akamkabidhi Mkapa. Mkapa baada ya miaka 10 akamkabidhi Mzee Kikwete. Mzee Kikwete naye bila kinyongo chochote amenilazimisha kweli, amenikabidhi mimi Magufuli. Mimi ni nani kwanza Magufuli? Wengine wakasema huyu hajawahi kuwa hata balozi. Nikasema duniani humu na mtu namuona anazungumza tena waziwazi kweli, lakini ndiyo maisha. Tusameheane, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo kwa nguvu zetu zote. Lakini kwa wale ambao hawataki kubadilika, kweli mimi nitawatoa. Kama ni kutumbua, mimi nitatumbua kweli kweli. Mbona hawa wazee hawajaondoka? Mzee Kikwete alimweka mtu fulani hivi miaka 10 akamwamini kweli. Wakati sisi tuliokuwa humo tunafanya naye kazi tulikuwa tunamuona bado hata humo haeleweki kaeleweki. Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa akamng'ang'ania we. Amekuja akatumbukia huku nje. Huyo huyo ndiye akaanza kutukana tena. Shukrani ya punda ni mateke. Kwa hiyo Mzee Mkapa pole. Ndiyo maisha ya duniani. Ndugu zangu wana CCM, ninajua tuna ratiba nyingine. Nisingependa nichukue muda mrefu sana wenu. Leo ni siku ya furaha. Nataka niwathibitishie nitafanya kazi na ninyi kwa nguvu zangu zote. Nataka niwathibitishie sitamuonea mtu, kwa sababu uamuzi wote ni vikao. Ni tofauti na uamuzi unapokuwa rais. Kwenye chama maamuzi huwa ni vikao. Nitazingatia uamuzi utakaokuwa natolewa na vikao. Nataka niwahakikishie mtembee kifua mbele. Niko pamoja na ninyi wala sitawaacha. Kwa watumishi ndani ya chama, mimi ndiyo rais. Tutapata tu. Tutafanikiwa tu. Baada ya kusema haya, kwa sababu katibu mkuu anaendelea na sekretarieti yake, sitegemei kuitisha kikao kingine kesho. Na hasa kwa sababu hata ibara ya 7 kifungu cha 7 ibara ya 102 na kifungu kidogo cha pili kinatambua mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi ndiyo mkutano wenye mamlaka ya juu kuliko mkutano wowote. Kama mtakuwa mmenikubalia haya niliyo yataja na ya kumteua katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Kinana na sekretarieti waendelee mpaka hapo tutakapoamua vinginevyo siku zijazo. Kama mnanikubalia mseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Walioafiki wameshinda. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Naam, Ni hotuba ya mwenyekiti mpya wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa mara baada ya kukabidhiwa kijiti cha mwenyekiti wa chama hicho nchini Tanzania kutoka kwa rais mstaafu, mwenyekiti mstaafu wa CCM Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.